Mambo zenu vipenzi vyangu, mko poa? Natumai mko poa kabisa. Mimi Mungu amenikirimia neema, niko poa kabisa na namshukuru sana Mungu. Bwana, leo tuna stori mpya na ni stori ya mpendwa wetu. Tafadhali naomba ulike, comment na ushare. Tafadhali naomba unifollow. Usipite video zangu ukaangalia tu ukapita hivi hivi bila kucomment hata kulike, jamani, sio vizuri. Hizo dalili za uchawi. Bwana, leo tuna stori mpya na ni stori ya mdada. Naomba sana, naomba sana, naomba sana umsikilize mdada unayepitia maisha magumu, unayeanza kujifunza, unayeanza maisha. Naamini kuna kitu utajifunza, kuna vitu utaepukana navyo. Bwana, huyu dada anaitwa Gift. Gift anasema ni msichana tu mdogo, amezaliwa kwenye familia tu ya kimaskini. Anasema hiyo familia amelelewa na baba na mama, maisha ni magumu sana, maisha ya kulima. Unaelewa eh? Vijijini ndani ndani huko. Basi anasema bwana, kuna wasichana pale kijijini walikuwa wana tabia ya kutoroka majumbani kwao, wanaenda huko mjini, wanarudi wamependeza sana, wamependeza vibaya mno, wanavaa vizuri. So unajua kijijini kuna familia zina umaskini, hata kuvaa nguo nzuri unajua ni vigumu sana. Basi anasema kile kitu kilikuwa kinamuumiza sana, alikuwa anatamani na yeye kuvaa vizuri, kupendeza, yani alikuwa anatamani sana na yeye yani atoke kama msichana bwana. Anasema amefika mpaka darasa la sita akiwa hiyo hali inamuumiza. Wasichana wengi sana walikuwa wanatoroka pale vijijini, na wasichana wengi walikuwa wanalazimishwa kuolewa, lakini walikuwa wanatoroka na wakirudi zile hali za kulazimishwa zimekata, wazazi wao wanapewa vihela, wanatulia. Basi anasema na yeye siku moja ikawa ndoto yake ya kutoroka. Anasema alipomaliza darasa la saba, anasema alitoroka, alitokomea huko mjini. Anasema alivyotokomea mjini akaenda mpaka Mwanza. Alipofika mpaka Mwanza, yeye malengo yake, nia yake na matumaini yake ni kwamba akifika huko Mwanza atashuka pale stendi, ataomba kazi, akisha atapata kazi. Lakini kitu ambacho alikuwa akijui, huwezi kupata kazi hivi hivi bwana. Mtu akujui tu akakuajiri, so yani sio rahisi. Basi anasema kweli alifika mpaka pale stendi Mwanza, akashuka akaomba sana kazi. Aliomba sana kazi, watu wanamuona kama mwizi. Basi anasema alivyoshindwa kabisa, anasema alirudi akawa amekaa pale stendi tu, yani hana cha kufanya. Lakini anasema kuna wamachinga pale wanauza vitu vya asili asili, viurembo urembo, eleni, vicheni cheni. Anasema kuna mkaka mmoja alimuona akamwambia, wewe dada una shida gani? Maana umekaa pale muda mrefu. Huyo msichana anasema alidanganya danganya, mimi nilikuwa nakaa na dada yangu, mwisho wa siku akawa amenifukuza na nichukia sana, alikuwa ananitesa dada, ni dada yangu wa kambo. Basi yule mkaka akamchukua akaenda kumkabidhisha kwa mdogo wake. Yaani huyo mkaka alikuwa na mdogo wake na mdogo wake alikuwa anauza urembo pale. Akaambia yule mkaka, kwa huyu msichana leo itakuwa yani kesho itabidi asafiri, maana anasema hiyo siku ilikuwa yani jioni kwisha ingia. Akamwambia yule mkaka, huyu mdada nakupa ni kama yani ni umlishe, hakikisha ameshiba, amelala vizuri, kesho na umpe nauli asafiri arudi kwao. Aende kwao. Huyu dada maana anasema alimdanganya kwamba anataka kurudi kwao, nauli imempungua. Basi kweli anasema yule mdogo wake na yule mkaka alimchukua akawa amemweka sehemu, akaambia subiri nimalize biashara, nimalize tuondoke nyumbani. Huyu msichana anasema yeye alikuwa mdogo tu, hajawahi yani kushiriki tendo lolote na mwanaume, ni msichana mdogo bado anakabikira kake. Basi anasema kweli yule mkaka alimkea sana. Anasema kwanza alimpeleka kwenye banda fulani, akamwambia huyo hao wauza mabanda hao wauza chakula, akamwambia mpeni huyu chakula. Kweli dada anasema alikuwa anagoma kula, lakini yule mkaka alimforce kula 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 kula. Yule msichana anasema alikula. Alivyorudi, alivyomaliza kula, yule mkaka alimfuata akawa amemweka sehemu, akamwambia kaa hapa mpaka nimalize tuondoke zetu nyumbani. Anasema muuza uji akapita, yule kaka akamnunulia uji. Basi jioni ilivyofika hapo kwenye saa mbili mbili pale, yule dada anaamini kwamba huyu mkaka ana familia, anaishi labda na familia, kitu ambacho alikuwa hajui kama yule kaka alikuwa na geto, yani anaishi peke yake. Anasema kweli waliondoka mpaka geto. Huyu dada anasema ni chumba kimoja, godoro liko chini, yani ni wanalala pamoja. Anasema usiku ulifika, lakini yule kaka alimsumbua sana, alimtaka sana. Mwisho wa siku huyu dada alikubali, akawa amefanya naye mapenzi. Kulivyokucha asubuhi, yule kaka alimsafirisha huyu dada, maana anasema aliona lile jiji hatapata chochote. Anasema akaenda Bunda. Alipofika Bunda, anasema aliteremka Akatafuta kazi, yani anasema alivyoteremka pale stendi hana lamani yoyote, maana anasema yule kaka alimpa 5,000 tu, ako ndo yani aliingia hotelini akala, akaanza kuhangaika sasa kutafuta kazi. Kweli anasema alitafuta kazi mpaka alipata kazi. Anasema alipata kazi ya mama ntilie. Anasema akawa anafanya kazi ya mama ntilie, maana anasema aliingia kila banda kuomba kazi, na akawa anamwambia huyo mwenye banda, mimi sina pa kulala, sina pa kulala. Yule akafanikiwa kupata kihoteli fulani hivi, ni mama alikuwa anasimamia pale. Basi anasema kuna sehemu ya kulala, yani kuna geto wanalala wasichana wengi wanaomfanyia kazi yule mama. Anasema alifanya kazi ndani ya mwezi, lakini ile kazi ilikuwa ngumu sana. Mnalala saa 7, mnaamka saa 11, azana ikilia tu mko macho. Basi anasema ile kazi ilikuwa ngumu, asubuhi ni kusukuma, yani matolori lina madumu 8, maji uvute kidu, unakuta kindoo cha lita 10, unaanza kuvuta na kamba maji kutoka kwenye kisima, unajaza madumu na unayaleta kuosha. Wanaofanya kazi kwenye mahoteli wanaelewa. Na anasema wasichana walikuwa ni wachache, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwake. Anasema alifanya kazi mwezi mmoja, alipayuka vibaya mno mpaka akajuta, kwa nini nimetoroka nyumbani? Mbona nyumbani nilikuwa nakula na shiba na lala, japo ndio maisha magumu lakini amani iko tele. Basi anasema huo ndani ya huo mwezi mmoja kulikuwa na kaka mmoja alikuwa anakuja kula sana pale. Kumbe yule kaka ni agent wa kuwatafutia watu kazi. Akaja kumdanganya akamwambia nataka nikutafutie kazi da. Kweli yule dada alikubali kutafutiwa kazi da. Anasema akaja kukutanishwa na mwanamke mmoja. Anasema pale kazini alitoroka tu, hakumwaga tu yule bosi wake. Akawa ametoroka tu, anaenda da. Unajua ile furaha ya kutolewa vijijini huko unaambiwa unaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo anasema alikutana na mama mmoja hivi. Yule mama alikuwa na mtoto mkubwa tu kama miaka 11. Naelewa eh? Akawa amemchukua, akamwambia tuondoke, mimi nitakulipa 100,000 huko da. Huyu dada anasema alikuwa na namba za simu ameziandika kwenye karatasi za ndugu zao. Akasema nikipata simu nitakuja niwapigie bwana. Anasema safari kweli ilianza ya kutoka huko Bunda kuja da. Anasema kweli alifika da kwa mara ya kwanza. Anasema akaenda mpaka kwenye jumba la huyo mwanamke. Anasema huyo mwanamke alikuwa na mtoto mlemavu kabisa, mtoto ambaye hajiwezi kwa lolote, kwa chochote. Yaani yule mtoto anajinyea, anajitapika, kama ni kuhalisha hapo hapo, kama ni kulisha umlishe, yani ni mlemavu wa kila kitu. Basi anasema maisha yameanza. Anasema ni jumba kubwa kweli kweli, lakini lile jumba sasa ni jumba kubwa la kitajiri, lakini lile jumba yule mwanamke anaishi peke yake, hajawahi kumuona mtoto mwingine wala mwanaume, ni yeye na huyu dada, ni yeye na mtoto wake. Na hasa anasema kuna wanaume walikuwa wanakuja usiku, unakuta wanakuja wanaume 7 au unakuta wamechanganyikana wamama 7 wanaume, yani hivyo wako 7, unakuta wamechanganyikana kama ni wamama haya na wababa, lakini wako 7. Anasema kuna chumba fulani walikuwa wanaingia humo wanakaa, wakimaliza wanatoka.